Foka, siku ya kiama ikifika utafanyaje bwana?
Mimi Foka, alafu nikuwe besi ya mtura. Lazima tu nitakatiwa hiyo mtura kwanza boss. Mi siwezi acha mtura. Itabidi Yesu ameniacha tu.
Foka.
Yes baba.
Wewe utaanguka bwana. Sasa ukianguka hapa ukufe.
Sasa mi nikianguka mara moja peke yake naweza kufa aje? Na baba ameanguka mara mingi. Ameanguka mara mingi bana. Saisi yako Pondo, Kisumu.
Foka, kwani wewe ni manager huku house? Wewe ndio house manager huku. Juu unaona unakaa tu kwa hizi manyumba.
Unajua house manager ni nini bana? Eh?
Mimi hapana.
Wewe hujui meaning ya house manager bana. House manager unajua siku hizi Mbochi wame upgrade hii majina yao bana. Ati ni house manager. Kumbe hao ni mate bana wapa mtaani. Eh. Mi si house manager my friend.
Hawa. Foka, mbona umekaa hapa bwana?
Nimeamua kukaa hapa private. Si unaona hata vile kunakaa. Nimeamua kukaa hapa juu niko na mambo zangu tu. Unaona hii confused room, hii single room, siku hizi wanaita confused room. Yaani haina space kubwa. So nimeamua kurelax huku nje manze. Nafikiria vile uchumi inanipeleka. Maisha pia imekuwa ngumu na hii serikali mpya. Lakini nawaambia watazamaji, wacha tuone 90 days maneno itakuwa sawa. Ama aje?
Foka, nakuonanga umetulia kwa besi ya Maoria bwana.
Ah, unajua hawa warembo oria lazima tu mimi nitulie bana. Hiyo base yao ni ya utulivu bana. Inabidi tu mimi Foka nitulie.